Tuna mambo sasa ni fiti kabisa. Vijana wanapanda miwa bwana. Wanasema sasa kwa barabara hakuna kukua ati unapita ukiwa njaa tupu, hapana. Wewe ukikaribia karibu na sisi, wewe umeshiba. Mambo itakuwa sawa. Wewe umeshiba. Hauwezi sema hakuna kitu unaweza chukua kwetu. Hapana, hapana. Hatuwezi kosa pesa kwa mfuko halafu tukose kitu tunaweza kupea. Wewe tembea na sisi, wewe tembea karibu na sisi uone ukishiba. Kitu kama hii. Vijana ndio hao sasa, ni kupanda miwa. Nimekuambia vijana ni wengi hawa wameamua kupanda miwa kweli kweli. Kumbuka hawa ni wale wanajiitanga timu Kifagio. Nakwambia hawakosangi kitu ya kufanya. Hawa vijana hawa ni vijana kujituma. Hawa vijana hawa wanasemanga ukweli wa mambo, kazi ni kujituma. Huko kwingine kesho sitajiweka tu. Huko kwingine kesho sitajiweka tu. Angalia sasa. Ona tu, ona mwenyewe, ona tu. Vijana wanapanda miwa. Nakwambia hii miwa wanapanda sasa. Wanasema mpaka mpita njia, asije akapatwa na njaa. Saa ingine ukitaka kupumzika, pumzika karibu na hawa vijana wanajiita timu Kifagio wanakuanga. Mambo itakuwa sawa. Ona sasa. Hawa vijana wanasemanga ng'alisa mtaa, huko kwingine wacha kunjipe, huko kwingine wacha kunjilete, mambo ingine wacha injilete, lakini tunasema tafuta chakula kwa wingi, tafuta chakula kwa wingi. Usije ukatafuta chakula ukiwa umekaa tu. Hapana, wewe jitume tu. Wewe hujui kesho mambo itakuwa namna gani. Kwa hivi mambo iko fiti, ndio hao timu Kifagio. Leo walikuwa wanang'aliza hiyo mtaro na wameng'aliza kabisa. Ndio hao sasa. Ona, wameng'aliza mtaro mpaka ikakuwa safi. Ndio hiyo. Mtaro ilikuwa matope tu, mtaro ilikuwa haingeweza kupeleka maji. Ndio hao sasa wameng'aliza kabisa kabisa. Lakini wakasema sababu mchanga hapa tunaona mchanga inateremka sana. Hai, wacha wapande miwa. Kwambia hawa vijana bwana. Hawa ni vijana kujituma, hawatakangi mchezo. Wanasemanga kutafuta, si lazima utafute ati ukule leo. Wenda ukatafuta, lakini utakula kesho, hujui kesho utakuwaje. Labda kibarua itakuwa. Weka tu mipango. Weka tu mipango. Na ndio hiyo. Vijana hata ni wandosi, si ati hawana kasimu. Kasimu wako nako, wamekapata tu huku humu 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 tu. Hata kama ni kale kanaitwa katururu. Ai. Bado bora mawasiliano. Venye kazi itakuwa. Ndio hiyo sasa. Huu ni kijana mzuri sana, kijana makanika. Ukiwa uko na kazi ya makanika, unajua wa kampuni mzuri kama pale General Motors, GM. Unaweza mkolo tu, unaweza tukolo tu. Ukitukolo tu General Motors, mtapata makanika wa maana. Unaona jamaa ni huyu jamaa amenyolewa kweli kweli na ni mjanja. Hata hakunyolewa kibara tu, amenyolewa kijeshi. Kwa hivyo huyu jamaa anajijua. Huyu jamaa si mvuta bangi bwana. Jamaa ako sawa. Huyu jamaa ako safi, akili timamu nakwambia. Ukimuona hivi, unajua saa nyingine unaweza muona hivi ufikirie hata huyu mzee hivi ni chokora, lakini huyu mzee si chokora bwana. Ni kazi tulikosa. Na sasa kama tulikosa kazi ya kufanya kazi kwa ofisi, tunaelewa hiyo kiti inakuanga moja, lakini sasa hiyo moja watu ni wengi, ndio maana kuna kuanga na muhudumiwa na muhudumu. Sababu watu hawezi tosana, ndio maana unaona akiwa hivyo, lakini yeye anakubali kazi yake, na ikipatikana nyingine mzuri muite bwana, muite tu. Hata kama ni kwako muite tu, umuone tu. Wewe unamuonanga akiwa huku tu 1 2 3, lakini ukimuita kwako utamuona. Huyu jamaa akuange ghost, huyu jamaa si robot bwana. Ni jamaa kujitolea tu. Ukimuona hivi, unajua unaweza fikiria huyu jamaa ati ni robot, sijui huyu jamaa sijui ati anakuanga. Sijui wengine wanasemanga hawa jamaa sijui wanatumia nini. Huyu jamaa ako super, muangalie macho. Hiyo macho iko sawa kabisa. Hata wewe karao ukimuona, unaona kama hii ni suspect kweli. Hii iko sawa. Kwa hivi tuseme namna gani? Kazi kwa vijana, kazi iendelee. Na tuko na maandamu wetu hapa, unamuona. Huyu ni yule anaitwa Kadhule. Ukisikia jina Kadhule unajua imetoka huko. Unajua Kadhule saa nyingine hapendi kuongea na watu sana, lakini anafanya kazi ya mitendo. Ndio maana unaona saa nyingine anakwepa. Lakini Kadhule tunasema ni asante kwa kututunza na chai. Kama si wewe, nakwambia mambo yingi kuwa sawa, lakini sasa kwa vile umetutunza tunajua mambo iko fiti kabisa. Kwa hivyo tunasema ni asante sana, na mkitembea hata miezi kama 2 hivi 3 4, basi mnaweza kula hizi miwa tumepanda siku ya leo. Kwa hivyo mambo iko sawa.